Twakubariki, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki, twakuabudu Bwana, twakuinua Bwana, twakutukuza, twakutukuza, twakubariki, twakubariki, twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuinua Bwana, twakutukuza, twakutukuza, twakubariki, twakuabudu Bwana, twakuabudu, twakuinua, twakuinua, twakutukuza, twakutukuza, twakubariki, twakubariki. Wewe ni mfalme, wewe ni
Mfalme wa wafalme,
Bwana, Bwana
wa mabwana,
Alfa, Alfa na
Omega,
oh, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana, Bwana wa mabwana, hakuna, hakuna kama wewe Mungu. Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Bwana,
Bwana wa mabwana,
Alfa, Alfa na
Omega,
oh, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana, Bwana wa mabwana, hakuna, hakuna kama wewe Mungu. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Shakarabosa, Bwana wa Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hey.
Amen.
Thank you, Jesus. Oh, ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine shakarabosa wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Kama unaingia kwenye maombi haya saa hii, tunapomwabudu Bwana, mwadhimishe Bwana, mwambie Mungu hakuna kama wewe. There is no one like you. Mwambie vile unavyomuona, mwambie vile unavyomwamini, mwambie namna vile unavyomtegemea. Mwadhimishe Bwana saa hii. Tunapoimba wimbo huu, imba pamoja nasi, imba pamoja nasi, na uwepo wa Mungu utashuka juu yako, nguvu ya maombi itashuka juu yako na utaanza kuomba. Tunapoenda kuabudu, ukijisikia kunena kwa lugha nena, kwa sababu tuko katika maombi. Kama unavyojua tuko katika mfungo wa masafa wa kutendewa mambo makuu na Mungu, na Mungu amekuwa anatembea katikati yetu. Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Shakarabosa, hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani? Ni mwabudu nani
Nani mimi?
kama sio wewe? Oh, ni mwabudu nani mimi Asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Watoto wako tumejinyenyekesha na kujihudhurisha mbele zako. Sisi ni watoto wako ambao tunakutegemea. Sisi ni watoto wako ambao tunakupenda. Sisi ni watoto wako ambao tunakuhitaji. Maisha yetu bila ya wewe haiwezekani. Wewe ndio sababu ya sisi kuishi. Wewe ndio sababu ya furaha yetu. Wewe ndio sababu ya afya zetu. Na tuko mbele zako saa hii kuliitia jina lako. Baba, ninaomba kila nafsi iliyojihudhurisha mahali hapa ukaitembelee siku ya leo, ukawatembelee watoto wako, ukawaguse watoto wako, ukasikie maombi yao, ukasikie vilio vyao. Baba, ukawajibu kutoka patakatifu pako. Wewe ni Mungu ujibuye maombi. Wewe ni Mungu usikiaye maombi. Wewe ni Mungu utendaye mambo makuu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa. Chukua nafasi, tawala ibada hii, tawala kila kitu. Tunakemea ila za adui, changamoto zozote zile, kila mshale ambao adui ameutuma siku ya leo ukateketee kwa moto. Tunaomba amani yako na baraka zako lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Yeremia 32 mstari wa 27 unasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza? Ukisoma Yeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Lakini ukisoma Isaya 65:24, Biblia inasema, kabla hamjaomba nimeshajibu, ikiwa katika kunena nimesikia. Yeye ni Mungu anayesikia. Yeye ni Mungu ambaye anajibu maombi. Yeye ni Mungu ambaye anatenda mambo makuu, na tuko hapa kwa ajili ya kutafuta uso wake. Nikutie moyo tu ya kwamba kaa mkao wa kupokea, kaa mkao wa kupokea, wala usiogope mazingira ulio nayo, wala usiogope shida ulizo nazo. Tuko katika maombi ya kuomba Mungu akatutendee mambo makuu. Ukisoma ile Zaburi 126 mstari wa 3 nasema, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Zaburi 126 mstari wa 3. Na tuko hapa kumsifu Mungu akatutendee mambo makuu, na mambo makuu yataenda kutokea kwenye maisha yetu. Nimepokea meseji nyingi, shuhuda ni nyingi sana. Kuna watu wanasema maombi ya jana was very powerful. Kuna watu walifunguliwa jana. Kuna mtu akasema, pastor, wakati unaomba nilikuwa nasikia kuna kitu kinanikaba, na hata ulivyosema ya kwamba kuna mtu anakabwa, ulivyoendelea kuomba niliweza kutapika, kuna vitu vilitoka. Namshukuru Mungu kwa kumfungua dada huyu, na tunaamini muujiza wake utakuwa wa kudumu na ataendelea kuwa hai siku zote na ataendelea kufurahia baraka za Mungu. Na wewe uliyeko hapa, mimi sijui una shida gani. Naomba nikukumbushe tu, Baba alisema tuandike maombi yetu ambayo tunayahitaji, si ndio? Na leo tunapomaliza maombi ya siku ya leo, tunaenda kukabidhi mahitaji yetu, lakini kesho tunaenda kuomba Mungu akatende mambo makuu kwenye ndoa na mahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa a very special time. Tunaenda kumlilia Bwana hapa. Kumekuwa na vilio vingi sana vya ndoa. Kumekuwa na vilio vingi. Kuna muda mpaka unasoma message unachoka. Kuna muda unasoma unaumia. Kuna muda hata nashindwa kusoma kila message, najikuta tunainua tu simu yangu naambia Mungu, kila aliyetuma ujumbe ana changamoto ya ndoa, ninaomba kaguse, kwa sababu ni nyingi na nyingine zinaumiza. Kuna watu wanateseka kwenye ndoa zao. Kuna watu wanaumia kwenye ndoa zao. Kuna watu wameambukizwa magonjwa kwenye ndoa zao. Kuna watu wako kwenye mahusiano yasiyoeleweka. Kuna watu wanaishi na wanaume wakatili. Kuna watu hawaelewi hata wafanyeje. Mwingine baada ya kuolewa tu ndoto zake zimekufa. Kuna watu tunatamani tuingie kwenye ndoa, lakini kuna watu wako kwenye ndoa wanawaza wanatoka lini, maana ndoto zimekufa. Hakuna anachokifanya kinatakiwa kitafanikiwa. Kila anachokifanya anazuiliwa, haruhusiwi kusoma, haruhusiwi kufanya kazi, haruhusiwi kufanya chochote, haruhusiwi kufanya biashara, mpaka anajiuliza nafanya nini? Kumbuka mtu ana wazazi, ana ndugu anaomtegemea. Ni eneo ambalo tunahitaji kumtafuta Mungu. Wapo mabinti wamechumbiwa, mwingine umetolewa posa, huu ni mwaka wa 4, Hamna mahari, hakuna ndoa. Wengine umeshatolewa na mahari, lakini mwanaume ana disappear. There is no marriage. Huu ni mwaka mahusiano miaka 7. Mpaka mmekuwa ndugu, damu zinaendana, hakuna chochote. Tunaenda kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini kabisa Mungu anaenda kufanya kitu. Mimi sijui nani anatesa ndoa yako. Mimi sijui nani anatesa mahusiano, lakini kesho Mungu anaenda kuonekana. Iwe ni wifi, iwe ni shemeji, I don't know, yule aliyesimama Mungu akamng'oe. Kuna wengine ndugu wameingilia kati na watu wameingilia kati mahusiano yenu, wewe na mume wako hamuelewani ndani ya nyumba. Tunaenda kuomba amani ikarejee, umoja ukarejee. Kuna mke na mume wanalala vyumba tofauti, tukamwambie Mungu. Kesho tunaenda kumlilia Mungu sisi kama Wanashushani, na Mungu anaenda kufanya. Mimi naamini Mungu tunayemuomba anatenda mambo makuu, anatenda miujiza. Kumekuwa na shuhuda nyingi nyingi nyingi, na nakuhakikishia this time tunaenda kuwa na shuhuda nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you ready to pray?
Amen.
Uko tayari kwa ajili ya kuomba?
Amen.
Uko tayari kwa ajili ya kuomba?
Amen.
I'm so excited kwa kile ambacho Mungu anaenda kufanya siku ya leo. Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe, ila ni wewe, ni wewe Jehova.
Ila ni wewe Jehova,
Oh, ila ni wewe
ila ni wewe
Jehova. Ukisoma ile Zaburi 18 mstari wa 19, Biblia inasema akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Akanitoa akaniweka panapo nafasi. Lakini tukisoma Zaburi 118 mstari wa 5 anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Akaniweka panapo nafasi. Zaburi 118:5 na Zaburi 18:19. Naomba mnisaidie kuandika hiyo mistari hapo. Akaniweka panapo nafasi. Tunatamani Mungu akatuweke panapo nafasi. Mungu akatuweke panapo nafasi. Mungu akatuweke mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akatuweke mahali sahihi. Yawezekana ni kwenye kazi, Mungu akakuweke panapo nafasi. Ni kwenye biashara, Mungu akakuweke panapo nafasi. Popote pale ulipo, Mungu akakupe nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunachoamini kwamba kila mtu ana nafasi pale juu. Maana anasema wakati na bahati wapata wote. We believe that somewhere up there kuna nafasi yako. Haijalishi bodi ya wakurugenzi imejaa, lakini kuna kanafasi kako. Mungu akakuweke panapo nafasi, akakupe mume sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakupe mke sahihi, akakupe cheo unachostahili. Wengine mnafanya kazi lakini elimu yenu ni kubwa kuliko hata nafasi ya cheo ulicho nacho. Mungu akakuweke panapo nafasi. Wengine mnafanya kazi kubwa lakini mshahara ni mdogo. Mungu akakuweke panapo nafasi. Yesu, niweke panapo nafasi. Unafanya biashara, Mungu akakutambulishe na watu wakuu. Mungu akakutambulishe na wateja, biashara yako akaitangaze, akakuweke panapo nafasi, ukawe top. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa ni mfanya biashara mkubwa, unaingiza mzigo kila wiki, kwa maana wateja wanakutafuta kila unachopost. Oh, watu wananunua. Mungu akakuweke panapo nafasi. Mungu akakupe kibali kwa mabosi zako, utakapoingia tu watu wakafurahia na kubarikiwa na wewe. Mungu akakuweke panapo nafasi kiasi kwamba ukifika kwa wanafunzi wako wabarikiwe na wewe. Mume wako akakuite heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wako akakupende na akakuheshimu na kukuthamini. Kuna wengine waume zao wanawaona kama takataka.
Mungu akakuweke panapo nafasi, heshima yako ikarudi, hadhi yako ikaonekane, thamani yako ikaonekane. Are you ready to pray?
Amen.
Ee Yesu, niweke panapo nafasi. Mungu akakusaidia akakuwezeshe kusoma na kumaliza chuo. Mungu akakusaidia elimu yako akakuweke panapo nafasi. Mungu akabadilishe maisha yako, umekuwa chini sana, akakuweke panapo nafasi. Ee Yesu, niweke panapo nafasi. Baba yangu, niweke panapo nafasi. Sema Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele.
Ee Yesu, niweke panapo nafasi.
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 Omba katika jina la Yesu. Orikasheterebosayandерeboko. Rikorababasheterebosiama. Rokoribabababa. Rokoribasheterebosata. Rokoribasheterebokoria. Endere kapayandereboshata. Ee Yesu, niweke panapo nafasi. Ee Yesu, niweke panapo nafasi. Rokosheterebosata. Ekerebosia mayana. Rikorabasheterebosa. Rokoribasaterebosata. Rokoribasetereboshata. Orikapayandereboshata. Orikapa. Shekerebosita. Shekerebobosa. Rokoribosatere. Shakarabasata. Rokoribabashata. Orikapayandereboshata. Rokoribabababa. Rokoribasetereboshata. Rokoribaseterebosata. Rekerebababa. Omba, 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 omba. Shekerebosia. Rokoribabasata. Reba. Rekereba. Rokoribasata. Rakarababa. Orikasheterebosa. Rokoribasayandereboshata. Yesu, niweke panapo nafasi. Yesu, niweke panapo nafasi. Kwenye huduma yangu niweke panapo nafasi. Kwenye kazi yangu niweke panapo nafasi. Kwenye ndoa yangu niweke panapo nafasi. Kwenye familia yangu niweke panapo nafasi. Orikasheterebosata. Rokoribasetereboshata. Rokoribasayandereboshata. Rekerebositorebo. Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu. Orikapa, Shenderekapa, Mayandereka, Rokoribasa, Shenderekapa, Erekerebosia, Rokoribabababababa, Shandereka setereboko, Rokoribababababa, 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 Rokoribababa shetereba, Rokoribaserebokori, Rekerebabababa, Yekerebabababa, Rokoreba, Rekere, Rokoribaba, Ore, Rakarabasata, Rokoreba, Rokorababa, Shakarababa, Orakara, You are the air I breathe. Oh Lord, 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 you are. Zaburi 41 mstari wa 10. Tunaendelea kuomba. Zaburi 41 mstari wa 10 inasema, lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unifadhili, uniinue. Oh my God. Lakini pia ukisoma Zaburi 59 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao washindanao nami. Ee Yesu, niinue. Bwana Yesu asifiwe. Anasema umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Biblia inasema kuinuliwa kunatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kuinuliwa kutoki kaskazini, mashariki wala magharibi wala kusini. Kuinuliwa kunatoka kwa Mungu. Tukamwambie Mungu akatuinue, kwa sababu Mungu akikuinua hautashuka. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wakikuinua utashuka. Tunatamani Mungu akatuinue mwenyewe, akatuinue na kutuheshimisha, akatuweke panapo nafasi, akatuinue juu sana, akatushindie vita vyote. Ee Yesu niinue. Ee Yesu niinue. Wangapi wako tayari kuinuliwa na Bwana siku ya leo?
Amen.
Wangapi wako tayari kuinuliwa na Bwana siku ya leo?
Amen.
Tukamwambie Mungu akatuinue. Ee Yesu niinue. Unaweza ukaandika hapo, Ee Yesu niinue. Ee Yesu niinue. Bila kujali historia ya maisha yako, bila kujali historia ya familia yako, bila kujali hali ulio nayo, tukamwombe Mungu akatuinue. Tukamwombe Mungu atuinue leo. Haijalishi unapitia nini, Mungu akakuinue leo. Mungu akakuinue leo. Mungu akakuinue leo. Ee Yesu niinue. Ee Yesu niinue. Ee Yesu niinue. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Ee Yesu, niinue.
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 Omba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mwambie akuinue leo, bila kujali maadui waliokuzingira. Mwambie akuinue leo. Ora bashetereba. Yekereba baba basha. Rekereba basetereba. Ekereba shetereba. Rokoriba baba basetereba. Rokoriba baba baba baba. Rokoriba baba baba baba. Shekerebo sitoreba. Haijalishi wamekushusha, haijalishi wamekushusha. Mwambie Yesu akuinue, mwambie Yesu akuinue. Ora basha. Raka. Ora. Shakaraba. Rakaraba. Rakarabasa. Orikashatara. Rokorababa. Rokorabasata. Riko. Omba, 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 omba. Rokorabasata. Omba, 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 omba. Mwambie Yesu akuinue. Rokosheterebasata. Rokoribasheterebosata. Rokoribaseterebosata. Rokoribaseterebosata. Rokoribasatarabaka. Yenderekapa. Shekarabasata. Rokarabasata. Rokorababa. Shedarabasata. Shekarababa. Rokoribaba. Shekarabasata.
Rokoribasata.
Adhimisha Yesu.
Rokoribasata.
Bwana Yesu.
Rokoribasata.
Yesu.
Omba, omba, omba.
Unapoinua unapobariki,
Shekerebosata. Rekerebosata.
Bwana,
Rokoraba.
Bwana, unapobariki, Baba,
Rokoribasata. Shakaraba. Shakarabasata.
Bwana,
Rokorabasata.
Yesu, Bwana,
Rokorabashata. Rokorabasetereba.
Yesu,
Rokoribasataraba. Ee Yesu niinue. Ee Yesu niinue.
Yesu, unapoinua Yesu, unapoinua Bwana, unapoinua
Rokorabashata. Shakarabasata. Rokorababa. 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 Rakaraba.
unapobariki,
Rokoribababa.
Yesu,
Shakarababa. Shakara. Rakarababasata.
Yesu,
Orikapa.
Yesu,
Rakarabasata.
Yesu,
You are the balm of Gilead.
Niinue leo.
You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. Yes. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. Yes. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Tunaenda kuomba wakati huu, tunaendelea na maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi yetu wakati huu. Zaburi 31 mstari wa 8. Zaburi 31 mstari wa 8. Tukimaliza ombi hili tunaenda kuomba kwa ajili ya Mungu akafanye mambo makuu kwenye afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba uponyaji wa kiungu kwa wale wote wagonjwa na hata ambao si wagonjwa, Mungu akatulinde. Sasa hivi kunakuwa na magonjwa mengi yanayotesa, yanaua watu. Tukamsihi Mungu akatupe afya njema, akalinde familia zetu, akalinde familia zetu. Ukisoma Zaburi 31 mstari wa 8, Biblia inasema wala hukunitia mikononi mwa adui. Ehe. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Asema wala hukuitia mikono ya au kunitia mikononi mwa adui. Oh my God. Lakini Zaburi 124 mstari wa 6, Biblia inasema na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, Yesu, nilinde na adui zangu. Nataka nikwambie kuna maadui wa wazi ambao wanakuonyesha wazi ya kwamba they hate you. Ukikutana nao hawakusalimii, ukiwasemesha hawaitiki, wanakuambia maneno mabaya. Lakini kuna maadui wa siri ambao ni Mungu mwenyewe ndo anawaona. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu ndo anawaona, na ni Mungu pekee ndo anaweza kukulinda. Kuna maadui ambao wanakuja kwa njia nzuri ya urafiki, lakini ni maadui. Na kwa takwimu zinavyosema, watu wengi waliopangiwa njama za kuuawa walitumiwa watu wa karibu. Watu wa karibu wanatumika kukuwekea sumu, wanatumika kukufanyia uchawi, wanatumika kutumwa kuchukua nguo zako.
Ni watu wa karibu. Mtu wa mbali hawezi kuja akachukua nguo yako mpaka apate mtu wa karibu. Kwa tuna maadui wetu waliotuzingira wa siri, lakini ni wa karibu. Ee Yesu, nilinde na adui zangu. Kila adui wa wazi na wa siri, Mungu akakuepushe naye. Kila adui anayepanga mabaya, Mungu akakuepushe. Mimi sijui adui amepanga nini kwako saa hii au wiki hii, lakini tukamwambie Mungu akatulinde. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatulinde, Mungu akatuepushe. Kuna kijana juzi alinunua pikipiki mpya, a new pikipiki, a new bike. Ameichukua, amepita kwa marafiki zake akamwambia, jamani, nina pikipiki, kesho ninaanza kazi, nitakuwa kijiweni. Ameenda nyumbani, imagine, kaipaki ndani, sio ndani ya fence, ndani ya nyumba, sebleni, wamefunga na milango. Asubuhi pikipiki haipo. You are asking yourself, who took the bike? Nani aliyechukua pikipiki? Nikamwambia yupo adui wa siri ambaye yuko karibu, na ili umjue unahitaji macho ya rohoni. Ee Yesu, nilinde na adui zangu. Ee Yesu, nilinde na adui zangu. Ee Yesu, nilinde na adui zangu. Sema, Ee Yesu, nilinde na adui zangu.
Ee Yesu, nilinde na adui.
Ee Yesu, nilinde na adui zangu.
Ee Yesu, nilinde na adui.
Ee Yesu, nilinde na adui zangu.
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 Omba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Rikosheterebosaka.
Nilinde na adui zangu.
Rekereboshatarababa.
Nilinde na kila adui yangu wa kila adui yangu wa ndani.
Rokoribaba. Oh, rakashata. Rokoribasataraba.
Bwana, nilinde na adui zangu.
Orikapayani.
Ee Yesu, nilinde na adui zangu.
Shakaraba.
Kila adui wa karibu yangu, kila adui wa ndani yangu.
Rokorabasata. Rokoraba. Roka.
Ee Bwana, nilinde na adui zangu.
Rokoribashataraba.
Ee Bwana, nilinde na adui zangu.
Rokorababa. Oh, rakaba.
Ee Yesu, ninakuomba. Ee Bwana, ninakuomba.
Shekarabasata. Rokorababa.
Nilinde na adui zangu.
Shekarababa.
Nilinde na mitego ya adui zangu.
Rokora.
Nilinde na mitego ya adui zangu.
Ora baba Raka.
Na hila za adui zangu.
Shakarababa.
Ee Bwana, ninakusihi.
Rokori baba sha.
Ee Yesu,
Enderebosa.
Ee Bwana, nilinde na hila zao zote.
Rokori baba. Rokori baba. Oh, satara.
Zao zote. Nilinde na hatua zao zote.
Rasaka.
Ee Bwana, ninakuomba.
Shekaraba. Oh, rakaba.
Ninakuomba.
Oh, rikasa.
Ee Bwana, Ee Yesu,
Oh, rikapa. Shenderekapa.
Bwana, ninakuomba. Nilinde na mitego ya adui.
Shenderekapa. Shenderekapa.
Nilinde na mitego ya nilinde na mitego ya adui zangu.
Shekaraba. Sheka. Shekaraba. Shekarababa. Shekerebosatarabasa. Niepushe na maadui zangu, adui wa siri na adui wa wazi.
Mitego ya ajali, mitego ya umauti, mitego ya magonjwa, mitego ya kila namna.
Niepushe, niepushe.
Ee Bwana,
Orikasata. Shekerebosata.
nilinde.
Shekerebosata.
Ee Yesu, Ee Bwana, ninakuomba.
Rekerebosata.
Nilinde na mitego ya adui zangu.
Rokorabashata. Shekerebasa.
Bwana, ninalinda, ninakulinda na mishale wa Ee Bwana, ninakuomba.
Rokoribasata. Rokorabasata. Shekerebosata.
Nilinde na mishale ya adui zangu.
Shekerebobaba.
Nilinde na hila za adui zangu.
Shekerebosata rabakara.
Kila ubaya walioupanga, kila mauti waliopanga, kila magonjwa Ee Bwana,
Rokorabasata raba. Rokorabashata. Rokorabasata. Rokorabasata.
Ee Yesu,
Rokorabasata.
Bwana ninakusihi, nilinde na adui zangu, nilinde na mitego yao, nilinde na hila zao, kila mitego walioitega ninakuomba uitege.
Rokorabashata. Rokoribababashata. Rokorebabababa. Sekerebosata. Rekereboshata. Rekerebositoreboko. Ee Yesu, nilinde, niepushe na maadui wa siri, niepushe na maadui wa siri, niepushe na maadui wa wazi, kila anayepanga mabaya.
Ee Bwana, Ee Bwana, maana nitakuepusha kila hila za uovu. Ee Bwana, ninakuomba.
Shekerebosha. Rokorabasata.
Hila za adui zangu. Ee Yesu, ninakuomba.
Shekerebosata. Shakarababa.
Nilinde na mishale wa nilinde na hila za hila za umauti, hila za magonjwa.
Ora karabasata. Rokorababa. Shekerebosata.
Ee Bwana, nilinde kila hila za ajali.
Shekerebo. Shekerebo.
Ee Bwana, ninakuomba nilinde na kila hila za umauti.
Shekarabasata.
Are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe. Oh Lord, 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 you are. Zaburi 53 mstari wa 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ukisoma Yeremia 33 mstari wa 3, wa 6, Yeremia 33:6 anasema, tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya. Yeremia 33:6, Jesi. Tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya. Hapo anasema nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Ko atatupa afya na kupona, afu atatuponya, afu atatupa amani. Mungu anaposhusha uponyaji wake juu ya maisha yetu, juu ya miili yetu, lazima amani iwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Zaburi 103. Zaburi 103 tukianza ule mstari wa pili anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Kwa ni Zaburi 103 mstari wa 2 mpaka wa 4. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Natamani tukaombe maombi haya. E Yesu, niponye na magonjwa yote, ponya familia yangu na magonjwa yote. Tumekuwa tunapitia mambo mengi, familia zetu zinapitia madhaifu mengi, magonjwa hayaeleweki. Tuna magonjwa ya kurithi kwenye familia zetu. Pumu, huyu ana pumu, huyu ana pumu, huyu ana pumu. Pressure, huyu ana pressure, huyu ana pressure, huyu ana pressure. Kisukari, huyu ana kisukari, huyu ana kisukari, huyu ana kisukari. Unajikuta uko vizuri, lakini suddenly unaendelea, unajikuta sukari inaanza. Unajiuliza what happened? Unaambiwa bibi yako mzaa mama, si shangazi yako naye alikuwa na kisukari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukamwomba Mungu akatuponye roho ya magonjwa, ikaachie familia zetu, ikaachie maisha yetu, ikatuachie. Inawezekana huko hapo ni mgonjwa. Siku hizi mabinti wadogo wanaumwa pressure, mabinti wadogo wana visukari. Kuna dada nilishangaa alizaa mtoto ana kisukari, mtoto mchanga amezaliwa leo ana kisukari. Kuna dada mmoja aliniambia watoto wake wawili wote wana visukari.
Wote wana visukari na ni wagonjwa, kila siku wanaenda hospitali, kila wiki lazima walazwe. Imagine watoto wako shule ya msingi wana visukari. Ile ni roho. Tukamsihi Mungu akafanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tukaombe maombi haya kwa mzigo sana, kwa mzigo sana. Kama ume notice sasa hivi vijana wadogo wanakufa. Kuna binti ameumwa tu vidonda vya tumbo, vidonda tu vya tumbo, kaumwa Jumatatu, kaangaika navyo mpaka Alhamis amefariki. Vidonda. Mwingine kichwa tu anakufa. Vijana wadogo wanakufa, vijana wadogo. Unajiuliza what happened? Roho ya magonjwa. Zamani tulikuwa tunasema ugonjwa ni wazee. Siku hizi sisi vijana ndo tunaumwa kuliko wazee. Right now wazee wako very safe. Mtu amevuka miaka 70 yuko very safe kuliko sisi ambao tupo sasa. I don't know why. Lakini tukaombe Mungu akatusaidie. Tukakemee roho za kansa, tukakemee roho za HIV AIDS. Tuna mabinti zetu wana HIV. Bwana Yesu asifiwe. Na mabinti zetu wana HIV. It's pain me a lot. Wengine wamezaliwa nao. Anakuambia pastor, mama yangu wakati ananizaa alifariki, lakini mimi nilibaki na HIV. I have those girls. They have HIV positive. They have HIV na wamefikia umri wa kuolewa. Tunatamani Mungu akawaponye. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani Mungu akawaponye. Kuna watu wana magonjwa mengi sana. Kuna watu wana leukemia. I don't know magonjwa nini, ashinda hata kuyatamka. Wengine wana fibroids, fibroids zimejaa. Kuna watu tupo nao hapa wana fibroids, kuna watu wana bleed, kuna watu wana hormone imbalance, kansa ya ngozi, kansa ya utumbo. Tukamwambie Mungu akafanye kitu, tukamwambie Mungu akafanye kitu. Kila ugonjwa ukatuachie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Wewe unajua magonjwa yanayotesa familia yako. Wewe unajua shida ulio nayo. Mwingine anakwambia anaishiwa tu nguvu na pumzi zinapungua. Yaani kuna mtu anakufa anajiona. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda pumzi yake inakuwa ndogo. Yaani anashindwa kupumua, anakaa nje, yaani pumzi inapungua. You don't understand. Umetembea kidogo umeishiwa nguvu. Ukienda hospitali hakuna ugonjwa. Kuna magonjwa vipimo vyetu vimeshindwa kudetect, vimeshindwa kutambua huu ni ugonjwa gani. Tukamwambie Mungu leo akafanye kitu. You are the air I breathe. Oh Lord, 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 you are Jehovah the doctor, healer, healer. Jehovah the doctor, I know you will heal today. Jehovah the doctor, healer, healer. Jehovah the doctor, I know you will heal today. Jehovah, Jehovah the doctor, Jehovah, Jehovah the doctor, healer, healer, healer. Jehovah, Jehovah the doctor. I know you will heal today. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Ee Yesu, achilia uponyaji wako juu yangu.
Ee Yesu, achilia uponyaji wako juu yangu.
Ee Yesu, achilia uponyaji wako juu ya familia yangu, juu ya ndugu zangu, juu ya watoto wangu, juu ya maisha yangu.
Ee Yesu, achilia uponyaji wako juu ya familia yangu, juu ya ndugu zangu, juu ya watoto wangu, juu ya maisha yangu.
Ee Yesu, achilia uponyaji wako juu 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 yangu.
Omba katika jina la Yesu.
Baba,
Rikosheterebo satereboko rakarabasheterebo sata rindorabasheterebo sata rokorabaseterebo shata rokoribaseterebo shata rekerebositorebo shata rokoribabababababa rokoribababababa rokoribababababa rokoribabababa rokoribabababa shendereka rokoraba orakaba orakaba shenderekaba rokoribabababababababa rokorabababa rokoribabababa rokoribabababa rokoribabababababa rokoribababababa rokoribababababa yekerebo sitorebo shata yenderekasa rokoribasa rokoribashata yekerebosita rokoribasata rokoribose orikapa sherekapa yekerebo yekerebo Yesu rasetere shakarababa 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 rokorabasata rakarabashata rakarabasata.
achilia uponyaji wako juu yangu. Achilia uponyaji wako juu yangu. Achilia uponyaji.
Katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako.
Ee Yesu, kila roho za magonjwa kwenye familia yangu ziteketee kwa moto.
Ee Yesu, kila roho za familia yangu ziteketee kwa moto.
Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Kila roho ya magonjwa kwenye familia yangu ikateketee, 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 ikateketee.
Familia yangu ikateketee, ikateketee,
Teketeza roho za magonjwa. Rikosheterebosata, rokoribashata, rokoribasayanderebosata. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya damu, magonjwa ya kurithi kwenye familia. Rokoribababa, shekerebababa, rokoribababa, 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 shandereka, rokoribaba, oka sotereba, shandereka. Omba, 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 omba. Shakarabasota, teketeza magonjwa kwenye familia, magonjwa kwenye familia, navuta kwa jina la Yesu. Rokorabasata, shekarabasata, rokoribasata, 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 rokarabasata, rokarabasata, katika jina la Yesu. Sema Baba, Mshale wa magonjwa, kila mshale wa mauti kwenye maisha yangu uteketee kwa moto.
Kila mshale wa magonjwa, kila mshale wa mauti kwenye maisha yangu uteketee kwa moto.
Mshale wa magonjwa, mshale wa mauti kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Mshale wa magonjwa, mshale wa mauti kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, teketea kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Teketeza hiyo mishale, mishale ya kichawi, mishale ya mauti.
Teketea kwa moto. Mshale wa kichawi, mshale wa mauti, kwa jina la teketeza kwa moto.
Karabaseteleba, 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 rokorabashata, rokoribasete, rokoribababa, rokoribababa, shendereka, rokoribasata, rokoribasa.
Maisha yangu, kwenye maisha yangu, I Kwa
Yes! Yes! Ayekerebosata, rokoriboshata. Tunavunja, tunavunja roho za mauti, roho za magonjwa, makarebosa, presha, kisukari, vidonda visivyopona, kwa jina la Yesu, toka kwa moto. Vidonda kauka tena, HIV, kauka, kansa, kansa, oraba, anemia, leukemia, uvimbe wa namna yote, ora baba baba, shekere baba, paralysis, stroke, kwa jina la Yesu tunateketeza mishale ya stroke, mishale ya stroke, mishale ya maumivu kwenye miguu, mishale kwenye magoti, mishale ya magonjwa, mishale ya vidonda, kauka, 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 payako taraba, mishale kwenye damu, mishale kwenye damu, presha kwenye damu, kisukari kwenye damu, toka kwa moto. Mshale wa HIV AIDS, mshale wa HIV AIDS, teketea! Shekerebosa, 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 mshale wa sickle cell, mshale wa sickle cell, teketea kwa moto. Hormone imbalance, teketea kwa moto. Orakapa, fibroids, ovarian cyst, teketea. Orakashata, rokoribasata, rokoribashata, orababa, rokosata, mshale wa autism, mshale wa autism, mtindio wa ubongo kwa watoto na wakubwa, ng'oka kwa moto, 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 roka paya, shakara baba, ora kapaya man, shakara baba, shakara baba, toka, toka. Tunatamka uponyaji, tunatamka uzima, tunatamka uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
You are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Twende mbele za Mungu tukakabidhi mahitaji yetu mbele zake tunapoenda kumaliza maombi yetu. Kila mtu akamwambie Mungu, Haja yake. Inawezekana umeandika kama mimi, hata kama hujaandika, tukamwambie Mungu akaguse, tukamwambie Mungu akatende, tukamwambie Mungu akaonekana. Fungua kinywa chako. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Thank you, Lord. You are the balm of Gilead. You are the rose. Zungumza na Mungu. Of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Mwambie Mungu haja yako. Mwambie Mungu kile unachotaka afanye. Orika payandereboshata. Yekerebosia mayanda. Yes, sekereboshaterebokoria. Rakositorebokoria. Indareka payandereboshata. Rokoribosia maya. Rikoribositorebokoria. Yes, Lord. Ricochet baba. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are, oh, you are my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Shukuru Bwana kwa ajili ya maombi haya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa siku ya leo. Watoto wako tumekuja mbele zako kwa ajili ya kulitia jina lako. Asante kwa maana umetuhudumia, umegusa, umetuganga, umetuponya. Tunatoka hapa tukiwa ni washindi na zaidi ya kushinda. Asante kwa matendo yako makuu juu ya afya zetu. Asante kwa uponyaji ambao umeuachilia kwetu. Asante kwa ulinzi na nguvu zako. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoendelea na maombi haya. Tumebakiza siku 2 za mfungo wetu wa masafa. Baba, ukazidi kututia nguvu, ukatuwezeshe kusiwepo na atakayeishia njiani. Asante Bwana Mungu, maombi haya yanaenda kuwa baraka. Tunaenda kupokea shuhuda nyingi. Lihimidiwe jina lako. Tunakemea roho za malipizi, roho za visasi, roho za uchawi, manuizo na maneno mabaya. Tunavunja kwa damu ya Yesu. Tunatamka ulinzi wa damu yako. Lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Tunaenda kuomba kwa ajili ya matoleo yetu siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wanakutolea siku ya leo. Ukawabariki, usiwaache. Wengine wanatoa, wanapanda mbegu kwa ajili ya maombi haya. Tunaomba mbegu hii ikazae matunda na ikatende makuu. Ukamkumbuke kila mmoja na ukamtendee kila mmoja. Lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu. Napotawanyika tukauone utukufu wako na baraka zako zikaambatane nasi kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Mungu awabariki sana. Tunaendelea na maombi, tunaendelea na maombi. Mniwie radhi wale ambao mnanitafuta, kwa kweli maombi haya na mimi nimeamua kujichimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No phone call, no what, lakini namuona Mungu akitenda. Mungu awabariki, ninawapenda sana. Tukutane kesho kuwasha moto. You are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. Hey, you are the air I breathe. Natamani wimbo kuna mtu angeuandika hapo. You are the air I breathe. Oh Lord, you are. You are the balm of Gilead. Hey, you are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. Hey, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Yeah. Oh Lord, you are, oh, you are the air I breathe. Hey, oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you are. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa siku ya leo. Tume